Okay, kwa majina nafahamika Heart of the Lion. In short wananiita Heart. Sasa hii Kenya mahali imefika, wasanii wanakulana wenyewe kwa wenyewe. Tukirudi kwa msanii ambaye alikuwa anaitwa Isa Superstar. Isa mwenye alikuwa na talanta. Isa mwenye alikuwa anaimba mpaka kila mtu anapendezwa na nyimbo zake. Wasanii tu, kuna ile mabishano na kuna ile yani mtu anataka azidi mwingine kifedha na azidi mwingine hata kiushupavu. Sasa hii wasanii wanakulana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu ile kitu imeingia katika taifa la Kenya ni ushetani, imeingia katika usanii. Tukiangalia kama huyu kijana ambaye anajiita ni Shalkido, huyu mwenye aliimba na Spring na Mayeng ati wa Mrambezi wa Mnyonye. Si unaona ndio huyu ameshaenda. Ameenda. Sasa hivi nasikia mtu mwingine mwenye hata hujui hata ana afya. Ana afya. Nywele ni moja moja kama mwenye ako na ugonjwa sijui gani. Anakuja kusema ati Obinna ndo ameua Shalkido. Wewe uko na ushahidi? Uko na ushahidi? Uko na ushahidi? Ama wewe ni kuongea tu? Mimi wacha niseme hivi. Tuache kutunga maneno. Ni kama unaamka kwa ndoto unastukia maneno unaanza kuongea. Obinna yuko anafanya kazi zake. Obinna hakuna mahali anahusikana na kifo cha huyu msanii. Hakuna. Hakuna. Tuache kudanganyana na tuambiane ukweli. Mimi nilisema nitasimama na ukweli. Nikiona mahali panaenda vibaya niko tayari kusimama na kukemea hapo mahali. Mimi sitaki kuharibiana majina. Ati unakuja kusimama kwa media, ati unakuja kusema ati Obinna sijui anahusikana na kifo cha huyu Shalkido. Sijui tena umekuja tena umechanganya unaweka mpaka Eric Omondi. Kama mtu amekusaidia uende ujipate hata kwa shida huko. Hiyo ni wewe ukiona Eric Omondi alikuwa kwa hiyo pikipiki. Obinna alikuwa kwa hiyo pikipiki, kwani walikuwa wamebeba kivuli chao? Kwa hivyo acha tuseme hivi, mambo ya kuharibiana majina hii si mzuri. Na hata kama tumepatiwa uhuru wa kuongea, si ati uhuru wa kuharibia wengine majina. Sio uhuru wa kutukana wengine. Wewe uko unatukana wengine na maisha imekulemea Nairobi. Nyumba yenye unakaa ni nyumba ya mabati, hata renti na kushinda kulipa. Unakuja kusimama hapo unatukana Obinna. Wewe unajua Obinna ndo show yake ifike hapo. Unajua amegharamika aje? Unajua Obinna amegharamika aje? Ndo show yake ifike hapo. Aanze kuhost wasanii, aanze kuhost wanasiasa, aanze kuhost watu tofauti. Wewe ndo unakuja kusema hapa ati Obinna ndo ameua. Saa zingine tuache kuharibiana majina. Tuache kukua na uwivu. Kuna kitu inaitwa uwivu. Hii uwivu hii ndio unakuja unapata unaharibia mwingine jina. Mimi ile kitu mimi nataka niseme hivi. Wewe kama uko na ushahidi ati Oga Obinna ndo ameua Shalkido, enda mbele na useme uko na ushahidi na mwenye amefanya hivyo achukuliwe hatua. Lakini usikuje kwa media ati kwa sababu umepata nafasi ya kuongea, unaongea tu yale maneno yanakuja kwa akili yako. Hiyo sio vizuri. Kwa hivyo mimi nasimama hivi nikisema Oga Obinna hakuna mahali anahusika na kifo cha Shalkido, hakuna. Eric Omondi hakuna. Hakuna. Tuache kuamka kwa ndoto na tunaongea kenye kinakuja kwa mdomo. Haifai hivyo. Tuache kuharibia wenzetu majina. Kama mtu ameinuliwa amepanda juu, mumwache. Yeye mwenyewe ndo anajua amegharamika kivipi ndo afike hapo. Oga Obinna anasaidia vijana wengi sana. Oga Obinna ukiona show yake anaalika wanasiasa, wanasiasa wachanga, hata mpaka hata ndugu zetu kutoka hapa bunge la mwananchi Jacaranda amewaalika. Bunge la Jeevanjee amewaalika. Ukiangalia mpaka viongozi tumewaona pale. Kwa sababu Oga Obinna yeye ni mtu ako neutral. Ni mtu anataka ainue hata wanarika. Si tumeona ndugu yetu tu hivi juzi juzi alipatiwa kazi ya kuanza kufundisha watu kuhusu mambo na nini? Mambo na ile nini ya constitution. Sasa mimi nataka niseme hivi, Kama kwa Oga Obinna watu wameinuliwa kutoka pale, watu wamejulikana kutoka kwa Oga Obinna. Hata mimi Heart of the Lion natamani pia mimi nifike tu hapo, na mtu mwingine anakuja kutukana hapo Oga Obinna, anakuja kupaka Oga Obinna uchafu. Yeye mwenyewe ukimuona anaitwa Ngodha, Ngodha yake imejaa chawa tu, ndio anakuja kuongea. Yaani ukiangalia hata mtu hata Oga Obinna huyu si mtu wa kujibishana naye. Huyu si mtu wa kujibishana naye. Kwa hivyo ile kitu tunataka tuseme hivi, tuache kuharibia wenzetu majina, tuache kuchukua ati sasa bwana, wani hata tu mtoto mwenye amezaliwa anajua Oga Obinna. Oga Obinna amesaidia watu wangapi? Na angali anasaidia. Na angali anasaidia. Tumeona viongozi wakubwa wakubwa wenye wana majina makubwa katika taifa la Kenya. Tumeona pale kwa Oga Obinna. Kama ingekuwa Oga Obinna kuna tabia kama hiyo, hata hao wangeenda hapo kweli? Kwa hivyo tuache kuongea ati kuongea kumekuja. Wanasema fanya research before ukuje uongee. Unaweza ongea kitu kenye kitazika hiyo kipawa iko ndani yako na kikuzika hata na wewe mwenyewe. Tusiongee ati tunaongea. Hii kuongea tumepatiwa kuongea. Sometimes hii kuongea tunaongea, lazima tupime nini tunaongea. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, Oga Obinna yeye anaendelea na kazi yake, anainua wale wako chini, anabadilisha maisha ya wengi. Hata dada yetu Demu wa Facebook ametoka pale kama maisha yake imebadilika. Tumeona hapa hata kina Kimbikimbi ndugu zetu na wengineo, tumeona hapo maisha yao imebadilika kupitia mkono wa Oga Obinna na msaada wake. Kwa hivyo Oga Obinna amekuwa msaada kwa wale wanainuka na hata wale ambao walishainuka, amekuwa msaada mkubwa tena sana. Kwa hivyo mimi nina support Oga Obinna kwa kazi anafanya, na nina support Oga Obinna, na ninasema Oga Obinna waache kumpaka uchafu. Oga Obinna hakuna mahali anahusikana na kifo cha huyu msanii. Hakuna, hakuna, hakuna. Na kama uko na ushahidi, koti ziko, nenda. Nenda tu pale kwa koti useme kweli mimi niko na ushahidi, Oga Obinna ndo alifanya hivi, ndo ameua huyu kijana. Kama uko na ushahidi, enda. Koti iko. Usianze kuongea kitu ambaye kitazika kipawa chako na kikuzike na we mwenyewe. Tuchunge sana vitu tunaongea ndugu zetu. Tuchunge sana, tuchunge sana. Tuchunge sana. Hata kama tumepatiwa courage ya kuongea, vipawa vya kuongea, but wanasema mzungu mwenye alisema think twice before you speak or before you do it, hakukuwa mjinga. Alikuwa mwerevu na alikuwa anajua chenye anafanya, alikuwa anakusaidia. So kwa hivyo mimi nasema hivi, Oga Obinna ni msafi kama pamba. Oga Obinna hakuna mahali amehusikana na mauaji hata ya inzi, hata ya mende, hata ya kunguni, hata ya chawa, hata ya kupe, hakuna. Oga Obinna ni msafi kama pamba. Asante.